Mbosso ni mtu ambaye ametoka kwenye familia ya chini duni. Mama yake si mwenye kipato kikubwa, baba yake si mwenye kipato kikubwa, hata watu wa ahlal bait yake si watu wenye kipato kikubwa. Akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Baada ya kutoka madrasa akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Ameingia kwenye kuimba. Miongoni mwa watu ambao walimuinua kwenye kuimba ni Mkubwa Fella. Baadaye dhahabu ikaonekana, Mwambino akaitamani, akaa nayo. Lakini sio Mwambino kachukua kitu ambacho kilikuwa hakijulikani, kinajulikana. Baadaye kijana kaona mbona hapa naona anapambaniwa mwanamke kuliko mimi. Kisa kilichomtoa Mbosso kutaka kujisimamia mwenyewe ni kuona hapewi support, akitaka kuzindua, akitaka kutoa album, akitaka kutoa EP, akitaka kutoa nyimbo. Lakini ukimwona binti kuna mwanamke pale ndio muimbaji wao, akitaka kutoa EP maandalizi yanakuwa makubwa, challenges zinawekwa hela nyingi, watu wanalipwa. Yeye akaona mbona kama anafanyiwa mtu fulani mimi sifanyiwi. Kwenye taasisi lazima uulize, ni binadamu ama sivyo? Utauliza mbona mimi sifanyiwi, wenzangu wanafanyiwa. Kwa hiyo ile kuuliza imekuwa dhambi. Naona akaanza kununiwa.
Na aliondoka analia pale.
Ananuniwa sana. Baada ya kuona ananuniwa, mbona yale inazidi kuwa ngumu, akaamua ngoja nijipishe. Kujipisha tena haijakuwa rehema tena, imekuwa tena imezidi kuwa dhama. Imekuwa dhama kwa sababu gani? Sasa watu sasa wanatumia mgongo wake kujinufaisha. Hivi kuna wewe leo Mkubwa Sopu, wewe Mkubwa Sopu unapokaa kiwandani, mtu akija akishauri bwana hii brandi tuiongezee hivi, lakini atasema brand yake. Amekuta tu umedesign, akamwambia hapa eka rangi ya blue, hapa seka nyekundu. Jamani, inawezekana Mwambino amemsaidia Melody, inawezekana amemsaidia Melody, ni kawaida ya wasanii.
Na hiyo ni kawaida, watu wengi, wasanii wengi wanasaidianaga.
Brand sio ya kwake. Na kuna uhakika gani? Yani wewe ukinisaidia kitu kwa nini niseme? Kama ulifanya kwa moyo, wanasema atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Wewe kama unataka credit, ni mtu kuamua kutoa credit, lakini povu linamtoka Mwambino. Lakini hii yote chokochoko imesababishwa, watu wanasema oh, Mapua hana changamoto. Ana changamoto kwa sababu mlirekodi kitu chumbani, walirekodi akiwa producer, akiwa Mwambino, akiwa na Mbosso, wamerekodi. Nani kampa ile video Mapua na Mapua kuirelease? Maana tayari una roho mbaya. Kwa hiyo unaonekana kabisa Mwambino kampa Mapua irelease ili mradi asafiri na upepo wa power mkubwa. Na sio dhambi kwa wasanii kutafuta upepo, lakini upepo wake ameutaka sehemu sio sahihi, ni sehemu ya kumgandamiza, kuanza kuonyesha mabawa, unaonyesha nyimbo ulizomsaidia Mbosso, nyimbo. Sasa ulimsaidia ni wajibu wako kwa sababu alikuwa chini ya lebo yako. Mbona alipokuwa kwa Mkubwa Fella, kwani alikuwa asaidii na Mkubwa Fella?
Nakumbuka wakati unamsaidia pale na yeye akipata kitu na yeye unapata.
Unapata kwa sababu zile nyimbo alikuwa anasaidia, hela inaingia kwenye lebo yako. Mkubwa Fella angesimama leo angesema namna alivyomsaidia kuandika Mbosso, dunia ingefunguka. Yaani dunia ingebaki wazi kila mtu. Kwa kusaidiana katika mziki ni wajibu wake kwa sababu alikuwa chini yake. Na ni shobo yake yeye kujitaka kuenda kumsaidia tena Melody, ni shobo yake. Mtu alishatoka. Kwa nini umeleta shobo? Tumekutana studio. Niache nimalize session yangu, kaa nje kwa Estukizi pale Pluto ukienda kuna balcony zipo nyingi.
Alafu kuna studio karibu 4 sijui pale.
Nne, nenda kwenye balcony nyingine kakae, mwache huyu amalize session yake. Ni shobo zako zimekuleta hapa, unamsikiliza, unataka kusaidia, sasa unalazimisha credit. Why?
Alafu Mbosso mbona ni mtunzi mzuri?
Sasa hivi Mwambino anaanza kupiga simu kwa online, anapiga simu kwenye media zisicheze nyimbo za Mbosso, anaanza kuwapigia media yake wambanie Mbosso, wasije kwenye exclusive zake. Haisaidii. Niwaambie, riski inapangwa na Mungu. Hata leo waandamane, Mwambino aite watu wake wote, Mapua ongeze apige tena msumari. Riziki inapangwa na Mungu, riziki haipangwi na binadamu. Yaani kama Mungu alisema Mbosso kuwa namba moja, atakuwa namba moja. Na hii lazima impige shock. Lazima impige shock kwa sababu within a limit, within a 3 months msanii anatoka, anakaa mwezi mmoja kimya, anaupisha mwezi wa Ramadhani, anakuja anajiandaa, anakuja kuhit. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea hata siku moja. Yuko wapi Lavalava? Kwa nini asimame? Mbona Lavalava anamwandikia? Kwa nini asemi kitu kwa Lavalava? Na audio za Lavalava hapa nikiziplay bwana Stan. Na audio za Lavalava nikiziplay maumivu anayofanyiwa hapa mtakimbia. Maumivu, fitna anazopewa Lavalava kutoka uchafuni mtakimbia hapa. Nazo hapa. Au niziplay? Ananyanyaswa. Eti niziplay, niplay hata kidogo.
Acha tu.
Kidogo.
Acha.
Kidogo.
Au spray acha DC. DC acha.
Niweke kidogo.
Acha. Acha DC.
Ni play kidogo.
DC.
Haya basi play.
Acha.
Si play. Na malalamiko ya Lavalava, changamoto anazopitia, anavyobaniwa, fitna anazofanyiwa.
Watu wengi wanalalamika. Mwanzoni walimuona kama Konde Boy anavyoongea labda sijui nini. Sasa hivi sasa.
Walikuwa naona Lava Lava, imagine yachi inaishaje mafuta katikati? Yachi. Ndio ujue duniani kuna fitna.
Ujue mimi nimesikitika.
Yachi. Mimi nikamwambia yachi inaishaje mafuta katikati?
Hapo yachi mbili kwa mpigo.
Sio ya kutosha, hapana. Rubani nani yule mtu wa meli anaitwa nani? Captain.
Naoza sijui.
Captain haingii ndani ya maji pasi na kuangalia kama kila kitu kiko sawa. Alipigiwa simu, aliongea simu ndefu. Mimi nina audio ya Lava Lava sema ukatani, ningezi play hapa mngeumia.
Yachi zimezima mbili kwa sababu yachi zilikuwa tatu.
Hatujui yachi
Mbili zimezima mafuta katikati.
katikati, unajiuliza mafuta yapo, yapo. Kwa nini unasema hauwezi kumove? Wale wote walikuwa kwenye yachi wanashindwa kuongea tu. Kwa nini yachi zilikuwa na distance zile? Hiyo yote ni changamoto zilizopitia. Kwa hiyo tumwambie Mwambino, muda wako ukifika umefika, muda wako ukiisha umeisha. Yeye najua anataka kupambana na upepo, ana nyimbo yake kafanya na Ciara, anataka kuiachia. Anataka kuachia nyimbo yake na Ciara kafanya. Anataka kuiachia wiki ijayo. Ameshoot video kwa gharama yake, kamlipa Ciara, kawalipa video vingi, kaishutia Marekani. Ngoma ni ya Ciara, ipo kwenye nani ya Ciara. Sasa Ciara alimpunguza. Kwa hiyo kalipa video, kalipa audio, kalipa kila kitu. Kwa hiyo sasa hiyo ngoma ya Ciara anataka kuiachia ili atoe aondoke na upepo huu. Sasa upepo ndio unamsababisha auchote.
Wewe unaonekana ni mtu ambaye unaichukia Yanga na watu wengi wanahoji labda kuna nini ambayo ilitokea before mpaka kuonekana wewe una chuki naye, kwa sababu kila kitu unaponda na jamaa huwaga anakusoma katuni
Sio swali hilo. Mimi simchukii. Ningekuwa namchukia nisingekuwa naye karibu. Mimi naongea fact. Ukiniambia namchukia ana kitu gani cha kunizidi?